Malize na nione ngozi zinabaki huzinunui kwa wafugaji, na mimi nafuga na ngozi pia nitakuwa naleta hapa. Umezungumzia swala la vibali, wale wanaosafirisha ngozi ghafi. Nafikiri hilo inaweza likafanyiwa kazi na Wizara ya Mifugo. Mnawapiga percentage 80, wapigeni percentage 100 ili waache kusafirisha ngozi. Hiyo inaweza ikawa njia ya kudiscourage wasipeleke ngozi ghafi nje. Kama viwanda vipo na capacity yake ya kuprocess ngozi wanayo, me I have no problem. Amezungumzia juu ya chemicals, sulfuric acid na kadhalika, ambazo zinatumika kuyatoa manyoya na kadhalika, ili ngozi iwe kwenye purity yake. Hili nafikiri tutalishughulikia sisi kama serikali. Ninaomba Wizara ya Viwanda, Profesa Mdoi yuko hapa, mkalifanyizie hili kazi. Kwa hiyo kwenye hili mimi nimekuja kwa raha zote. Mimi nataka kukuhakikishia serikali itakulinda kwenye hili. Umefanya kitu kikubwa, mumshangilie sana. Umefanya lile ambalo halikufanikiwa kwa muda mrefu, kwa sababu na wewe kiwanda hiki ulibinafsishwa ukapewa tangu mwaka 96. Umekaa nacho unapiga mipango we, angalau umekawia, lakini umefika. Lakini kwa Abood yeye amekaa navyo we, akaenda akakopea hela akanunua mabasi we, kiwanda kinakufa we, wafanyakazi waliokuwa wanafanya mle wakawa nakufa, yeye anawabeba kwenye mabasi kwenda kuwazika. This is not fair. Mimi nitazungumza kwa uwazi kwa sababu msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Ninampenda sana Abood, lakini kwenye viwanda hapana. Sasa ni vyema katika kipindi cha miaka 5, kwa sababu uwezo upo, fanya kiwanda chochote ili siku moja uniite hapa nikute wana Morogoro wapiga kura wako Waruguru wakiwa wanafanya kwenye kiwanda mle, hata cha kutengeneza mabasi hakuna ubaya, mabasi yawe yanafyatuliwa hapa. Namaliza nikisema Rostam Aziz, thank you, thank you, thank you very much. Basi nimeshakifungua kiwanda, nawatakia kazi njema. Mungu ibariki kiwanda hiki cha ngozi. Ngozi zitengenezwe kwa wingi, wasipate.